إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم معشر المسلمين من النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن التقوى هو الوصية الأولين والآخرين من الأنبياء والنبيين والشهداء والصديقين والصالحين. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kuhusiana juu ya takwa ndiyo wasia wa waliokuwa wa mwanzo katika waliotutangulia, miongoni mwa manabii, miongoni na mitume mursal, miongoni mwa wale ambao waliifia dini ya Allah mashahidi, miongoni mwa wale waliokuwa wa kweli, na hasa wale ambao ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nas, ha huwa shahru Ramadhan, shahru alkhairi waljud, qad rahila, wa kama qala ta'ala ayyaman ma'dudat. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye kheri nyingi, mwezi wa ukarimu, watu kuwa wakarimu ndani yake kupita kiasi, huo hapo umekwishaondoka. Na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat, mwezi wa Ramadhani ni masiku machache yenye kuhesabika, ma'dudat, yenye kuhesabika. Fa khutbatuna al-yawm madha ba'da Ramadhan. Kwa hiyo anwani ya hutuba yetu leo ni nini cha kufanya au nini cha kufuatia baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika. Wa hiya law'atu al-firaq fi qulubi al-mu'minina sadiqin. Kuondoka kwa mwezi ama hakika ni ukurasa wa kuonyesha huzuni ya kutengana na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika nyoyo za waumini wale ambao ni wenye kumwamini Allah kiukweli. Fa innahum wadda'u azzan sahibin, waumini walimuaga mgeni aliyekuwa mtukufu mno. Wa aghla habibi, na ni kipenzi mwenye thamani ya hali ya juu kwa yale yaliyoko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Walakinna silwanuhum huwa rajaun tajaddudu liqa'i almuammali fi sanati almuqbila, lakini angalau furaha walionayo kidogo ni matumaini kwamba huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku kukutana tena na mwezi wa Ramadhani katika mwaka ujao. Wa qabuli al-Maula azza wa jalla ma qaddamu fihi min salih al-qawli wal-amali wal-i'tiqad. Furaha yao nyingine ni kutaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atawatakabalia yale matendo waliyoyatanguliza katika mwezi wa Ramadhani miongoni mwa matendo mema Kauli na hata imani zao zilizo za kweli. Ayuha almu'minun, famadha ba'da Ramadan? Hadha sual yahtaju ila waqafatin, taamulin wa muhasaba. Nini baada ya Ramadhani? Ni swali ambalo linahitaji watu watulizane, watu wasimame, wajiulize na waweze kutafakari na kuchambua na kufanya muhasabatu nafsi, kuzihesabu nafsi zetu. Je, tumevuna nini na nini tukifanye baada ya Ramadhani? Falaisa min sifati almuslimin an yatruku ta'ata aljabbar ma ghurubi shamsi Ramadhan, sio katika sifa za Waislamu walio wa kweli waache utii kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu jua la siku ya mwisho Ramadhani lilizama. Bali almu'minuna sadiqun baada Ramadhan ala wajalin wa khawfin wa shafaqatin min an turfa a'maluhum salihatun fala tuqbalu. Bali waumini walio wa kweli baada ya Ramadhani ni wenye hofu mno, ni wenye kutetemeka nyoyo zao, ni wenye kuogopa kwamba huenda matendo walioyatenda katika Ramadhani hayajawa ni yenye kuinuliwa kwa Mola wao, na kama yameinuliwa basi pengine hayakuwa ni yenye kukubaliwa. Kuna kuinuliwa matendo na kuna kutokuinuliwa matendo. Unaweza ukatenda yakabaki hapa hapa. Waqaddimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an manthura, tukatanguliza katika yale walioyatenda tukayafanya kuwa ni yameangukia patupu, yani hata kuangaliwa na kuchukuliwa hayawezi kwenye kuchukuliwa. Bali waumini hata kama watajua matendo yao Allah ameyachukua, lakini hawana hakika kama yamekubaliwa. Fahum yarjuna Allah subhanahu wa ta'ala wayad'unahu wayasalunahu ba'da Ramadhan an yataqabbala minhum. Kwa hiyo baada ya Ramadhani kitendo cha kwanza cha waumini wa kweli ni kuendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie matendo walioyatenda katika Ramadhani. Usizani umemalizika mwezi wa Ramadhani ndiyo imekwisha hivyo, au wanavyosema vijana ndiyo imetoka, ukaona basi yamekwisha. Ulitenda na Mwenyezi Mungu ameona basi. Waumini wa kweli wanaendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili awatakabalie matendo waliotenda katika mwezi wa Ramadhani. Walaqad kana salafu salih yajtahiduna fi ikmali al-amal wa itmamihi wa ittiqanihi thumma yahtamuna biqabulihi wa yakhafuna min raddihi. Ilikuwa wema waliotangulia salafu salih wakijitahidi kutenda matendo kwa kukamilisha, na sio kukamilisha tu, kwa uzuri kabisa. Wanakamilisha kwa uzuri kiwango cha wao wenyewe kusema kwamba hapo tumetenda vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado wanajali, je, yamekubaliwa au hayajakubaliwa? Sisi leo tunatenda kidogo kabisa, tena wakati mwingine bila hata ukamilifu wa kutenda, lakini tukishatenda tunaona ndio tumeshaingia peponi, tunaridhika na nyoyo zetu zimetulia. Wema waliotangulia walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wayakhafuna min raddihi, hata kama wametenda walikuwa wanaogopa pengine amali hiyo haikukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa Tirmidhi wa ghayruhu an Aisha ummi almu'minin radhiyallahu ta'ala anha qalat, kapokea Imam Tirmidhi na wengine katika upokezi wa hadithi ya mama wa waumini mama Aisha Allah waradhi naye, qalat, anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hadhihi al-aya, nilimuuliza mtume wa Allah kuhusu aya hii. Aya gani? Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Walladhina ya'tuna ma ataw, na ni wale ambao wanatoa yale waliopewa. Wa qulubuhum wajila, wanafanya hivyo nyoyo zao zikitetemeka kwa hofu kubwa. Annahum ila rabbihim raji'un, na wanajua kwamba watarejea kwa Mola wao. Suratul Mu'minun aya ya 60. Qalat Aisha, anasema Ummul Mu'minin Aisha anamuuliza Mtume, ahumu alladhina yashrabuna al-khamra wa yasriqun? Ya Rasulullah, wanaogopa ni wale wanaokunywa pombe, walevi au wezi. Qala sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume rehma na amani juu lake, la la ya binta Siddiqi, sio hao wanaogopa Allah, sio walevi na wezi. Wanaogopa hao sio hao, ewe binti yake Siddiq.
Walakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna, lakini ni wale wanaofunga saumu, ni wale ambao wanaswali, ni wale ambao wanatoa sadaka. Wahum yakhafuna alla yuqbala minhum, na huku wanahofu kwamba huenda haikukubaliwa amali zao. Ulaika alladhina yusari'una fil khairat, hao ndio wale ambao wanaenda mbio katika kutenda mema, manake hawajui kama imekubaliwa. Kwa hiyo nitende, huenda hii inayotenda ikanisaidia. Idhan baada Ramadhani ayuha alikhwa, alaina bimusarati ila alkhairat. Kwa hivyo baada ya Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni juu letu kukimbizana mbio, kukimbilia mambo yaliyo mema, na wala sio kwamba madhali imekwisha Ramadhani basi ndio mwezi umemalizika na sisi tunarudi tena katika mughafala wetu. Qala Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, anasema Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, Allah radhi naye, kunu liqabuli al-amal ashadda ihtimaman min al-amal. Allahu akbar. Kunu liqabuli al-amal, kuweni wenye pupa sana ya kupigania zikubaliwe amali zenu, ashad ihtimaman min al-amal, kwa umuhimu zaidi kuliko kutenda amali yenyewe. Maanake kinachojaliwa pale ni kukubaliwa amali, sio kutenda. Unaweza ukatenda mengi lakini yasikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ali anasema kuweni wenye kujihimu zaidi kwenye kukubaliwa, jali zaidi kukubaliwa amali yako, kwa maana uifanye alivyofundisha Allah na mtume wake, mutabaatu rasul, na uifanye kwa nia ya ikhlas. Hizo nguzo mbili za kukubaliwa amali, mutabaa wa ikhlas, kufuata alivyofundisha Allah na mtume na kuwa na ikhlas. Ali anawaambia kuweni wenye bidii zaidi kwenye kujali amali zenu zitakubaliwa kuliko kutenda amali. Sisi leo tunatenda, tunayaacha pale pale. Thumma qala alam tasma'u qawla Allahi azza wa jalla, kisha akawaambia maswahaba wenzio, hivi hamjasikia kauli ya Allah inayosema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah anatakabal kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo si jambo la kufunga tu saumu ya Ramadhani na kusali sala ya tarawehe na kutoa sadaka ukaona basi alhamdulillah, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah atasamehewa yaliyotangulia kwenye madhambi yake. Kwa hiyo unahesabu nimeshasamehewa, unaingia katika mwezi wa Shawwal hauna tena hata ile hamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana utaona watu wengi wanarudi kwenye maasi baada ya Ramadhani, anajua nimeshasamehewa, ana yakini eti kishasamehewa. Maswahaba walitenda hawakuwa na yakini kama wamesamehewa. Wa huwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, huyo hapa Abdullah ibn Umar, Allah awe radhi naye. Dakala alayhi sa'ilun yas'aluhu, aliingia kwa Abdullah ibn Umar muulizaji anamuuliza Abdullah ibn Umar. Faqala libnihi, akamwambia mtoto wake, atihi dinaran faatahu. Abdullah ibn Umar akamwambia mwanaye, mpe huyo anayeomba, mpe dinari moja. Mtoto wa Abdullah ibn Umar akachukua dinari moja akampa. Falamma nsarafa qala ibnuhu, alipoondoka yule aliyeomba kapewa dinari moja, mtoto wa Abdullah ibn Umar anamwambia baba yake, takabbala Allahu minka ya abatahu, Allah ametakabali amali yako hii baba yangu. Faqala Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar anamwambia mwanawe, law alimtu anna Allah taqabbala minni sajdatan wahida au sadaqatin dirhamin, lau ningekuwa najua kwamba Allah amekubali sijida yangu moja. Natoka yuko mdogo anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, hana yakini kama Allah akakubali sijida yake moja. Leo ningekuwa na yakini Allah akakubali sijida yangu moja au sadaka yangu ya dirham moja, lam yakun ghaibun ahabba ilayya min al-maut, ingekuwa mauti ni kitu ambacho nakipenda zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu na hakika Allah akakubali amali zangu. Thumma qala tadri mimman yatakabalu Allah, anamuuliza mwanaye, unajua nani ambaye Allah anamkubalia amali zake? Inama yatakabalu Allahu min almuttaqin, hakika Allah anawatakabalia wale wenye kumcha Allah, wenye takwa na Allah. Ndugu zangu katika imani, fa'adhamu ma tufna bihi al-a'mar wa ajallu wa atyab ma yarjuhu al-mu'min huwa qabuli amalihi.
Kwa hiyo kitu muhimu zaidi cha kukifikiria baada ya Ramadhani, umri wetu unapokwenda, na kile ambacho muumini anakitamania zaidi, hakuna kingine zaidi ya kukubaliwa amali tulizotenda. Fasallu rabbakum, fasallu rabbakum wa antum kad wadda'tum Ramadhan an yataqabbala minkum salih al-a'mal wa an yaghfira lakum dhunubakum wa yutiqakum min an-nar. Hivyo imemalizika Ramadhani, lakini muombeni Allah, muombeni Mola wenu enyi waja wa Allah kwamba aweze kukubali amali njema mlizotenda, kwamba akusameheni madhambi mliyoyatenda, kwamba akuacheni huru na moto wa Jahannam. Msiache kuomba hayo eti kwa kuwa Ramadhani imemalizika. Kana salafuna salihun yad'una Allah 6 ashhurin ba'da Ramadhan, walikuwa wema waliotangulia miezi 6 baada ya Ramadhani wanamuomba Allah an yataqabbala a'malahum allati fa'aluha fi Ramadhan, awakubalie matendo walioyatenda kwenye Ramadhani. Miezi 6 wanamuomba Allah, ya Allah saumu yangu ile, ya Allah kisimamo changu, ya Allah nilisoma Qur'ani, ya Allah nilitoa sadaka. Miezi 6 wanamuomba Allah, hawakuwa na hakika kwamba wamesha kukubaliwa amali zao. Sisi Ramadhani imemalizika, bukhari wa afya. Hiyo ndio tofauti baina yetu sisi na wema waliotangulia. Waalamu ibadallah anna almu'mina sadiqa haluhu ba'da Ramadan kahalihi athnaa Ramadan, yajtahidu fi al-istimrar fi at-ta'a wal-mudawamati ala al-khairat wa tilawati al-Quran wa qiyam al-layl wa sawm an-nafila. Jueni enyi waja wa Allah, muumini wa kweli baada ya kumalizika Ramadhani hali yake ni ile ile kama ilivyokuwa ndani ya Ramadhani, ile ile. Saumu anafunga Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe, mwezi 13, 14, 15, hakuna tatizo la saumu kwa muumini wa kweli. Wasio waumini wa kweli saumu yao ni Ramadhani tu, hata hizi siku 6 za mwezi wa Shawwal zinawashinda. Ukiwauliza huko msikitini hapo wangapi wameanza kufunga saumu ya 6, unaweza ukapata watu wachache sana. Wengine saumu ngumu. Saumu ya Ramadhani siku 30 unaweza, siku 6 unashindwa. Tatizo nini? Atakwa hahuna, takwa haipo. Hilo ndio tatizo. Kama ingekuwepo lazima wote tungekuwa tunapambana na siku 6 za mwezi wa Shawwal. Waumini wa kweli wanajitahidi kwenye kumtii Allah baada ya Ramadhani, kudumu katika kheri walizotenda, kusoma Qur'ani. Hata misahafu iliyokuwa inawekwa juu hapa, utaona siku bado sasa hivi itapotea yote, hamna msahafu tena, itafungiwa kwenye kabati. Kwa nini? Inaingia vumbi tu. Sadaka rasulu idh qala ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Kasema Mtume kweli ilivyokuja kwenye Qur'ani kwamba ya Rabbi, umati wangu umefanya Qur'ani kitu kilichohamwa, tunaihama Qur'ani mpaka mwezi wa Ramadhani, na wengine hata kwenye Ramadhani hatuna muda wa kuisoma, labda tusomewe na imamu katika tarawih. Hao ndio watu ambao kitabu chao imamu wao ni Qur'ani. Swali katika maswali ya kaburini, wama imamuka, imamu wako nani? Jawabu lake Qur'an. Na watu walishaihama Qur'an ila katika Ramadhani. Unategemea nini ndugu yangu? In kana Ramadhan kad mada fa'lam annaka ma kunta ta'budu Ramadhan, anta kunta ta'budu rabb Ramadhan. Ramadhani imekwenda, lakini jua wewe ulikuwa hauabudu Ramadhani, ulikuwa unamwabudu Mola wa Ramadhani. Wa rabbu Ramadhani hayyun la yamutu, na Mola wa Ramadhani yuko hai, hafi. Kwa nini kumhama Mola huyo mpaka Ramadhani? Ayuha almuslimun, min al-a'mali salihati allati yahrisu alayha al-mu'min fi hadhihi al-ayyam siyamu 6 min Shawwal. Katika matendo mema ya waumini kuyakimbilia katika masiku haya ni saumu za siku 6 za mwezi wa Shawwal. Fana Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man sama Ramadhan thumma atba'ahu 6 min Shawwal faka'annama sama ad-dahra kullahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayefunga saumu ya Ramadhani kisha akafuatia. Ukishindwa kuingia kwenye hao, jua imani yako ina matatizo.
Atakayefunga somo ya Ramadhani kisha akafuatia na siku 6 za mwezi wa Shawwal ni sawa na amefunga mwaka mzima. Na kwa nini iwe mwaka mzima? Rawahu Muslim. Qala ulama inama dhalika lianna alhasanatu bi'ashri amthaliha. Hii ni kwa sababu ukitenda jema moja unalipwa mara 10. Siku za Ramadhani ni 29 au 30. Tuchukulie 30. Ukilipwa mara 10, hizi ni siku mia ngapi? 300. Halafu unafunga siku 6 za mwezi wa Shawwal. Siku moja mara 10 ni 60. 300 jumlisha 60 unapata 360, na ndio mwaka kwa mujibu wa hesabu ya mwezi mwandamo. Ndio maana Mtume amesema atakayefunga Ramadhani kisha akafunga na siku 6 za Shawwal analipwa thawabu kama akafunga mwaka mzima. Kheri kubwa iliyoje! Na wangapi tumeghafilika na kheri hii? Nasallallahu ta'ala an taqabbala min al-jami' as-siyama wal-qiyam wa an yuballighna Ramadhana a'aman 'adida. Wa aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdahu nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu, wassalatu wassalamu ala khayri man sama Ramadan wa qam, nabiyuna Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. La in intaha mawsimu Ramadan وانقضى موسم الدعاء والقيام فبين أيدينا مواسم متعددة وفرصة متوالية. Ndugu zangu katika imani, hata kama mwezi wa Ramadhani umeondoka, ilikuwa ni msimu wa visimamo, ulikuwa ni msimu wa dua, ulikuwa ni msimu wa khairati mbalimbali, lakini Allah ameweka misimu mingi tu kwa ajili ya waumini. Hunaka fi kulli yawmin wa layla salawatul khams, kuna msimu wa kuendelea kila siku na kila usiku swala tano. Huu ni msimu, ni msimu ambao unatakiwa tuendelee nao. Lakini wako wale ambao ni watalii. Mtalii ni mtu anaenda mahala kwa sababu ana shida ya kwenda kuangalia vitu fulani fulani, akimaliza anaondoka, anarudi kwao. Wako Waislamu siku hizi ni watalii misikitini, wanakuja mwezi wa Ramadhani, ukimalizika khalasu wanaondoka zao. Hawa ni watalii. Lakini tujue kuna msimu wa swala unaendelea daima. Yaqulu ta'ala hafidhu ala salawat wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Jihifadhini kuhusu swala hizi tano na sala ile ya kati na kati. Maulama ametofautiana ni ipi, wengine wanasema alasiri, wengine wanasema salatu alfajr. Lakini cha msingi swala, hifadhini swala zenu, mdumu kwenye swala. Na sio hivyo tu, nasimameni mbele ya Allah mkiwa wanyenyekevu mnapokuwa kwenye swala. Wa baina aidina aidan alqiyamu alladhi la yantahi, fahunaka alwitru watahajjud. Kama ni misimamo vya usiku vipo tu hata baada ya Ramadhani. Kuna swala salatu tahajjud, sunna ile ya usiku ile. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mtume anaambiwa na nyakati za usiku, fatahajjad bihi, fanya juhudi ya kusimama swala kumwomba Mola wako. Nafilatan laka, hiyo ni ibada ya nyongeza kwako wewe. Ukifanya hivyo, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Mola wako akakufufua ukiwa kwenye makamu mahmud. Makamu mahmud sio mtume peke yake anayo, kila mmoja wetu ana fursa ya kupata maqama mahmuda fil janna, fi firdausil ala, katika pepo ya juu. Lakini wenye tabia hiyo ni kina nani? Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa kidogo sana wanalala usiku, na nyakati za alfajiri fajiri kuendea alfajiri, hum yastaghfirun, utawakuta wanamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Ni watu ambao walikuwa mbavu zao tatajafa mpaka kama zinakataa kitanda, kwa namna walikuwa wakiamka kwa juhudi kila siku.
Wanamuogopa, wanaogopa siku ambayo macho yatatoka pima na nyoyo zitatetemeka. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kama ulikuwa unaamka kwa kutafuta Lailatul Qadr katika mwezi wa Ramadhani, endelea kuamka hata baada ya Ramadhani kwa salatu tahajjudi na salatu witri. Hizo ni ibada ambazo zipo, ni musimu huo. Min baina aidina aidan lahadatu al-ashari hina yaqumu al-insanu al-layl wa sa'atu al-ijabati fi thuluth al-layl al-akhir. Katika msimu mwingine ni theluthi ya pili ya usiku ambako watu wako wanamuomba Mola wao istighfar. Allah huwa anamtuma mnadi, ananadi, man alladhi yasaluni fa'utiyahu, man alladhi yastaghfiruni fa'ughfira lahu, nani ananiomba nimpe, nani ananiomba msamaha nimsamehe. Wakati sisi tumelala usingizi. Waumini wa kweli walikuwa fursanu bin nahar, rukbanu bil-layl, ruhbanu bil-layl, fursanu bin nahar. Usiku walikuwa ni watawa, mchana walikuwa askari katika vita vya jihadi wakipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi mchana na usiku vyote sawa, havina tofauti yoyote. Baina aidina siyamu albidhi wal ithnain wal khamis, baina yetu baada ya Ramadhani saumu bado ipo kama nilivyosema, masiku meupe yale mwezi 13, 14, 15, yaumul khamis, yaumul ithnain, kuna yaumu Arafa itakuja huko, kuna yaumu Ashura. Saumu zipo, muumini lazima tumuone katika saumu hizo, sio muumini wa saumu ya Ramadhani peke yake. Yakulu sallallahu alaihi wasallam, turadu al-a'malu yawm al-ithnain wal khamis. Mtume aliulizwa kwa nini unafunga Jumatatu na Alhamisi? Akasema kwa sababu zinakusanywa amali na kupelekwa kwa Allah siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi katika wiki moja. Fa uhibbu an yurada amali wa ana saimun, mimi ninakuwa nimefunga, napenda amali zangu zinapopelekwa kwa Allah mimi niwe nimefunga, na namuomba Mola wangu anitakabalie amali zangu. Sisi tunajinyima fursa kubwa ndugu zangu Waislamu. Fa Allah Allah fi mudawamati al-amali salih ayuha al-mu'min, falmu'minu hadha daidanuhu ibadatun wa ta'atun hatta ya'tihi al-ajal. Allah Allah ni waumini, mu'min daidanuhu daidanu, kama vile watoto wanavyosema mpira danadana. Danadana ya muumini ni ibada mpaka mauti atakaomkumba akutane na Mola wake. Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd an'amta alaina biidraki shahr Ramadan wa ataina fihi ala siyami wal qiyam wa tilawati al-Quran was sadaqati wal ihsan wa kullu hadha wa ghayruhu min wujudika, min judika wa karamik. Allahumma taqabbal minna waghfir dhunubana wa dha'if ujurana wa atiq riqabana wa riqaba abaina wa riqaba ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina min an-nar. Allahumma ya arhamar rahimin akrimna ya rab, akram man su'il wa ya khayra man a'ta. Hadha wa sallu wa sallimu ala nabiyyikum wa qad amarakum Allahu bi salati alayhi idh qala fi mahkam tanzili inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa aqim lis-salati wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا.